Mwanamke mwenye tabia hizi tano anaweza akamuua mume wake kwa ajili ya mali walizonazo. Ni muhimu sana kutambua kwamba mwanamke akiwa na tabia hizi tano ni tabia ambazo zinadhihirisha wazi kwamba huyo mwanamke anaweza kumuua mwanaume kwa sababu ya mali alizonazo au kwa sababu ya mali walizonazo. Na tunatakiwa kufahamu kwamba kuna wanaume wengi ambao wameuawa katika ndoa na wake zao kwa sababu ya kutokana na hizi tabia ambazo nitaweza kuzitaja. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama upo katika ndoa kwa sasa hivi na mwanamke ana hizi tabia tano, unatakiwa uwe makini sana, kwa maana ni mwanamke ambaye hastahili kuingia katika ndoa kutokana na tabia zake. Na ni muhimu sana kujua kwamba kama utakuwa na pesa, jiandae kufa, kwa sababu ni rahisi mwanamke mwenye hizi tabia kumuua mume wake kwa sababu ya mali walizonazo. Tabia ya kwanza, mwanamke mwenye tabia ya kuamini waganga. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke kama ana tabia ya kuamini waganga, hata kama anaenda kwa waganga kwa ajili ya kuweza kujitibia, fahamu kwamba ni rahisi kushawishika kutaka kukuua kwa ajili ya kutaka kumiliki hizo mali. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke mwenye tabia ya kuamini waganga ni mwanamke ambaye anaweza kuua mwanaume. Na pia tabia nyingine, mwanamke mwenye tabia ya kuamini wachungaji, manabii, mashehe na watu ambao wanatumia imani zao katika ushirikina wakidai kwamba wao ni watu wa Mungu. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama mke wako ana tabia ya kuamini manabii, wachungaji, mashehe ambao wanatumia imani zao katika swala la ushirikina, fahamu kabisa kwamba ni tabia ambayo inaweza ikafanya huyo mwanamke akakuua kwa ajili ya mali mlizonazo. Mfano, mwanamke ambaye anaamini manabii ambao wanatumia udongo, wanatumia mafuta, wanatumia chumvi, huyu ni mwanamke ambaye ni rahisi kukuua wewe mwanaume kama mtakuwa mna mali, kwa maana hana hofu ya Mungu, yeye anataka viambatanishi katika imani yake. Kwa hiyo kutokana na kuamini viambatanishi, anaweza akashawishika kutokana na wale marafiki ambao anakutana nao huko kwa manabii, wanaweza wakamshawishi aweze kukuua, au yeye kutokana na jinsi ambavyo imani yake haijasimama vizuri, anaweza akatamani kukuua kwa ajili ya kupata mali mlizonazo. Kwa hiyo ni mojawapo ya tabia ambayo mwanamke akiwa nayo ni rahisi kukuua kama mna mali. Na pia tabia ya tatu, mwanamke anayechukia ndugu wa mwanaume. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya tabia ambayo inadhihirisha wazi kwamba huyo mwanamke anaweza akamuua mwanaume, kwa maana kama watakuwa na mali, kwa maana kutokana na jinsi ambavyo hana upendo na ndugu wa mwanaume, basi kama kutakuwepo na mali ni rahisi kumuua mwanaume kwa sababu ya kutaka kumiliki hizo mali. Kwa hiyo ni mojawapo ya tabia ambayo inadhihirisha wazi kwamba huyo mwanamke hana upendo na ni rahisi kuweza kumuua mwanaume kwa sababu ya mali. Na pia tabia nyingine ni kwamba mwanamke ambaye anawachukia wazazi wa mwanaume. Mwanamke yoyote ambaye ana tabia ya kuwachukia wazazi wa mwanaume ni tabia mojawapo ambayo inadhihirisha wazi kwamba huyo mwanamke anaweza akamuua mwanaume kwa sababu ya hiyo tabia. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya tabia ambayo inadhihirisha kwamba huyo mwanamke anaweza kumuua mwanaume kwa ajili ya mali walizonazo. Na pia nyingine, tabia ya mwisho ambayo mwanamke anaweza kumuua mwanaume ni tabia ya kutaka au tabia ya kuamini mwanamke anatakiwa kusikilizwa kwa kila kitu. Yaani mwanamke yote ambaye ana tabia ya kuamini kwamba mwanamke anatakiwa kusikilizwa kwa kila kitu ni tabia ambayo inadhihirisha wazi kwamba huyo mwanamke anaweza akamuua mwanaume kwa ajili ya mali walizonazo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya tabia ambayo inadhihirisha wazi kwamba huyo mwanamke ni mwanamke ambaye anaweza akamuua mwanaume kama mtakuwa na mali kwa ajili ya kutaka kumiliki hizo mali. Kama unahitaji ushauri au video za faragha au ushauri ama kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp. Kumbuka pia kuna kilainishi, kuna video za kufanya faragha, kuna chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha. Hakikisha unanicheki WhatsApp na usisahau kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.